Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi waliyyu salihin, wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Ikhwatal kiram, ndugu watukufu Waislamu na wale ambao mnaendelea kuzifuatilia darasa zetu hizi za fiqhi katika kitabu kidogo ambacho kimebeba mambo mengi na makubwa kwa yule mwenye kukifuatilia na kuzingatia, ni kitabu cha Safinatu nnajaa. Na leo katika darasa yetu tutatazama aina za najisi. Aina za najisi. Na tukizungumza najisi tunazungumzia uchafu, uchafu ambao unamzuia mtu kufanya baadhi ya ibada. Kuna baadhi ya ibada masharti yake ili zifanyike ibada, basi mtu awe tohara, awe msafi mwilini mwake, pawe pasafi mahala ambapo anaswalia, na pawe ziwe safi nguo zake vile vile kutokana na najisi, zisiwe zina najisi. Ni moja katika sharti linalozingatiwa sana katika ibadati. Na nataka somo hili tulifuatilie kwa umakini sana, kwa sababu ndani ya majumba yetu kuna upungufu baadhi ya majumba ya utambuzi au kutambua hizi najisi na namna yake ya kuzitoharisha. Leo tutazitazama aina za najisi, lakini darasa zinazokuja tutatazama kila najisi, kila kundi la najisi namna gani inatoharishwa najisi yake. Naam, bismillahir rahmanir rahim. Katika kitabu changu ni ukurasa nambari 6. Ni ukurasa nambari 6. Faslun, kipambanuzi. An-najasatu thalatha, an-najasatu thalathun, najisi ziko za aina tatu. An-najasatu thalathun, najisi ziko za aina tatu. Mughalladhatun, najisi nzito, wa mukhaffafatun, na najisi nyepesi, wa mutawassita, na najisi ya kati na kati. Mughalladhatun, najisi nzito, wa mukhaffafatun, na najisi nyepesi, wa mutawassita, na najisi ya kati na kati. Najisi nzito ni ipi? Almughalladhatun, najisi nzito, najasatul kalbi, ni najisi ya mbwa, wal khinzir, na nguruwe. Najasatul kalbi ni najisi ya mbwa, wal khinzir, na nguruwe. Wa far'i ahadihima, na tawi la mmoja kati ya wawili hao. Wa far'i ahadihima, na tawi la mmoja kati ya wawili hao. Tunajifunza hapa kwamba najisi nzito ni najisi ya mbwa na nguruwe. Nguruwe, mbwa, hawa viumbe wawili wakikugusa hawa, wakiwa majimaji, wakiwa wana unyevu unyevu, nyeke nyeke, basi tayari utakuwa umeingia najisi sehemu ile ambayo umeguswa, au kinyesi chake ukahakikisha kwamba hiki ni kinyesi cha mbwa, maana yake tayari umeguswa na najisi nzito. Na tawi, anaposema shekhe, na tawi la mmoja kati ya wawili hao, kwa maana lau atokea nguruwe yatokea maajabu ya Mwenyezi Mungu, nguruwe akazaa paka au mbwa akamzaa mbuzi, maana yake kile ndo tawi. Tawi ni yule mtoto, zao la yule mnyama mbwa au nguruwe. Ikitokea mambo kama hayo, basi naye yule aliyezaliwa na mnyama yule ambaye ni nguruwe au mbwa, hata kama sio mbwa naye au sio nguruwe, lakini imetokea maajabu akazaliwa paka na mbwa, mbwa akazaa paka, basi yule paka naye ataingia kwenye kundi la najisi nzito, kwa sababu ni tawi, ni zao la yule mnyama ambaye ni najisi nzito kiasili. Walmukhaffafatu, na najisi nyepesi. Walmukhaffafatu, na najisi nyepesi, baulu sabii, ni mkojo wa mtoto mchanga mwanamme, alladhi, mtoto ambaye lam yat'am, hajapata kula, ghaira labani, isipokuwa maziwa. Walam yablughi alhaulaini, na wala hajafikia miaka miwili. Tusikilize vizuri, najisi nyepesi ni ipi? Walmukhaffafa, na najisi nyepesi, baulu sabii, ni mkojo wa mtoto mchanga mwanamme. Mtoto mchanga, lakini sharti awe mwanamme, sio mwanamke.
Alladhi, mtoto ambaye tena huyo mtoto sharti lake awe ni yule ambaye lam yat'am, hajapata kula, yani hali ghaira laban, isipokuwa maziwa. Huyu yeye maziwa tu, hajaanza kupigwa mapembe, chakula cha mapembe, wala hajaanza kupewa vipopo wala kombo alawi, wala hajaanza kupewa uji wala sijui, yani bado yeye anatumia maziwa. Bado ni mtoto wa kunyonyeshwa tu. Lakini pia sharti jingine, walam yablughi alhaulaini, wala hajafikia miaka miwili. Huyo mtoto awe kwanza ananyonya tu, anatumia maziwa tu, lakini vile vile umri wake haujafikia miaka miwili. Likikosekana sharti moja, labda ananyonya maziwa lakini kashafikia miaka miwili, au labda hajafikia miaka miwili hajafikia, lakini maziwa hanywi maziwa tu, hanywi maziwa tu, isipokuwa anakula vyakula vingine mchanganyiko. Huyu itakuwa haingii kwenye kundi hili. Na tunamsoma hivi kwa sababu huko mbele tutakuja kuona hukumu zake za utoharishaji wa najisi ya mtoto mchanga mwanamume ambaye hajala chochote isipokuwa maziwa ya mama au maziwa, lakini vile vile hajafikia umri wa miaka miwili. Ana hukumu yake katika kuitoharisha najisi yake. Inawezekana wamezaliwa pacha wote siku moja, hawajafikia miaka miwili, lakini wote hawajala isipokuwa maziwa. Lakini akiwa tu ni mwanamke, hukumu yake itakuwa haingii kwenye kundi hili. Akiwa mwanamume ndo ataingia kwenye kundi hili. Na kisayansi madaktari wamo humu, naamini kwamba kisayansi wanajua mkojo, process zote za mkojo wa mtoto mwanamume na mkojo wa mtoto mwanamke, utofauti wake, uzito wake na nature yake. Naam. Walmutawassita, na najisi ya kati na kati, sairu najasati, ni najisi zote zilizobakia. Walmutawassita, na najisi ya kati na kati, sairu najasati, ni najisi zote zilizobakia. Kwa hiyo zilizobakia ambazo hazikutajwa hapa katika makundi mawili, katika nzito na nyepesi, zote zitaingia kundi la najisi ya kati na kati. Kama huo mkojo mtoto mchanga mwanamke utaingia kati na kati. Mkojo yote duniani yasiyokuwa mbwa na nguruwe na tawi lake, yote itaingia kundi hili. Kila najisi iliyobakia ambayo haikutajwa kule, basi itakuwa inaingia kundi hili hapa. Mikojo, kinyesi, vinyesi vya wanyama wengine, mizoga, yote najisi hizo zitaingia kwenye kundi hili hapa. Insha Allah tufuatilie darasa hizi, ni muhimu sana katika kujua, manake swala, ibada ya swala hasatan inaanza katika tohara. Ujue kujitoharisha kwanza, nguo yako ikoje, imesafishwa vile inavyotakiwa. Vizuri sana kuzingatia hayo ili kuweza kwenda vizuri katika ibada yako. Wabillahi tawfiq. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.